Hii gesi asilia ambayo leo Lindi tunakamilisha taratibu, na naomba tu niwaambie Wanalindi kuhusu gesi asilia LNG. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo thabiti na mimi ninayafuatilia kwa karibu. Mradi huu unaweza kuanza wakati wowote wa LNG. Kazi inayofanywa sasa ni timu ya majadiliano ya serikali, Government Negotiation Team, kuendelea kujadili kila kipengele, na mjadala huu unalenga kuleta tija kwa wananchi wanaokaa kwenye eneo hilo litakalokuwa linafanyiwa shughuli hiyo ya gesi, lakini pia halmashauri, mkoa na hatimaye taifa zima. Kwa ile Government Negotiation Team ambayo ilijadili masuala ya madini ya dhahabu ndio ambayo sasa iko kwenye LNG na wanaendelea vizuri. Wiki iliyopita walikuwa Arusha kwenda kukutana na wale wawekezaji. Kwa hiyo wamekuja spidi hivi. Hiyo ndio fursa ambayo tunayo. Kwa hiyo mradi wa LNG ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwasihi Wanalindi, tukuze uchumi tulionao. Tutumie fursa tulizonazo ndani ya mkoa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa. Watu wajishughulishe na shughuli mbalimbali, kila mmoja afanye kazi. Kama unafanya biashara ndogo ndogo, fanya kweli. Kama unajikita na kilimo, fanya hasa kilimo. Wewe kama ni mtumishi wa umma, fanya kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria za nafasi yako ya utumishi wa umma kwa kuwatumikia Watanzania. Sisi serikali tuna maelekezo kupitia ilani ya uchaguzi ambayo tumeifanyia kazi na ndio inafanya kazi sasa ya kutoka mwaka 2020 mpaka 25, kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba katika kujenga uchumi, uchumi huu lazima uakisi uchumi maisha ya wananchi wenyewe, lakini pia lazima uwe ni uchumi shirikishi. Tunapozungumza kupandisha masoko ya biashara zetu, kila ambaye analima anufaike na masoko haya. Sasa masoko haya yanapokwenda kwa wale wakulima wa zao fulani, huo ndio uchumi unakuwa shirikishi, kwa sababu umma mzima unaweza kupata manufaa na kilimo anachokilima. Lakini mwelekeo wa serikali yetu ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa sehemu muhimu ya kuimarisha uchumi wetu ndani ya mkoa, lakini kuongeza kipato cha mkulima mwenyewe, lakini pia kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinakuwa cha uhakika kuwa na chakula cha kutosha kwenye mkoa. Ni miaka hii ya karibuni mkoa wa Lindi umejiondoa kwenye orodha ya mikoa ambayo kila mwaka inaletewa msaada wa chakula. Sasa hivi hakuna msaada wa chakula. Hakuna msaada wa chakula. Kila mmoja afanye kazi, atakula alichopanda. Kwa msimu wa mvua unapoanza, kila mmoja aingie kazini kuhakikisha kwamba tunalima na kuzalisha chakula cha kutosha, na usimamizi uwe mzuri, kilimo cha teknolojia kupitia utaalamu kiimarishwe ili tuzalishe zaidi na wananchi wapate chakula cha kutosha. Hili tumefanikiwa kweli, endelezwe.